Ni hapa hapa.
Kwa nini ulifanya hii worship kwa lugha ya Kiingereza? Nini ambacho ulikuwa umekilenga?
Mimi wimbo niliuandaa kwa melodi za lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza, lakini nikaona ili ifike mbali zaidi, hata watu wa mbali zaidi waweze kufahamu, niimbe kwa Kiingereza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikafanya hivyo, lakini mwishoni nikachanganya na Kiswahili kidogo, ambayo ilikuwa ni tofauti na awali nilivyokuwa nimetamani niimbe kwa Kiswahili tu, lakini nikaona bora niimbe kwa Kiingereza ili angalau hata ninaposhare na mtu mwingine wa mbali aweze kuelewa nilimaanisha nini na aweze kubarikiwa pia.
Mm. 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 Mm.
Amina.
Amina, asante sana. Karibu sana kwenye Sayari ya Upako ya Uplands FM Radio.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Tuna nyimbo zetu ambazo tunatamani kuzitambulisha siku ya leo, wasikilizaji waweze kuzifahamu ambazo umezileta hapa, lakini tukimalizia kwenye utambulisho pale sasa hivi unahudumu wapi?
Kwa sasa niko Mdandu ambapo nipo kazini, kwa asilimia kubwa niko kule.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna huduma ya nje na hapo, natoka kule naenda kuifanya sehemu ambako inahitajika.
Hivi huwa inatokea unapata mialiko kwa ajili ya kwenda kwenye sehemu tofauti tofauti ambako unatakiwa kwenda kufanya huduma?
Inatokea.
Inakupa changamoto gani kwenye swala la ajira? Umeajiriwa, mwajiri wako kwenye kipengele cha mkataba anakupa nafasi hii ya kwenda kutoa huduma?
Mwajiri hana shida, ili mradi muda usiwe wa kazi.
Mm. Mm.
Hana shida yoyote, na nimshukuru sana kwa sababu ameweza kuisaidia hii kazi iendelee kwenda mbele.
Mm. Mm.
Ninapopata kipato kidogo kile ndio nachoenda kufanya shughuli ya kurekodi na kufanya kama ni branding promotion nafanya kwa namna hiyo.
Mm. Kuna wakati ilishawahi kutokea ukaichukia ajira kwamba imekuwa ni kikwazo kwenye huduma yako ya uimbaji, kwa tafsiri ya kwamba let's say umepata sehemu ya kwenda kuhudumu, unatakiwa kuhudumu labda nje ya mkoa wa Njombe, alafu ni kipindi ambacho sio likizo, wewe ni mwalimu na unatakiwa kuhudhuria vipindi vyako, kwa maana ile inakuwa inakuwa tayari umesha cancel kwamba jamani, sitoweza kuhudhuria. Kuna muda unafikiri kwamba ajira inakuwa ni kikwazo kwenye huduma yako?
Haijawahi kutokea, lakini na ikitokea ndani ya wiki nafikiri ni kikwazo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi huwa nafanya sana sana Jumamosi na Jumapili ambazo ndio muda ambao ni rasmi, naweza nikatoka nikaenda sehemu yoyote na nikafanya shughuli yangu.
Mm.
Kama leo nimekuja hapa ni kwa sababu sina kipindi chochote na sina ratiba yoyote ya shuleni.
Mm. Mm.
Amina.